Sababu every time kama vile mnaona tukiendelea na programu zetu usiku hipo kule mbinguni, kipindi hiki kikaisha na itawekwa kwa faili yetu ya Mountain of Disciples Ministry. Amen. Na mpaka mahubiri ya leo. Nataka nikwambie mwamini Mungu. Siku ambazo tunaishi ni ngumu na hakuna mtu atasurvive akiwa hayuko kwa Mungu. Mtu huyu atajikasa, itafika mahali atashindwa. Petero aliunganisha na Mungu, alipofika mahali pa kulemewa akainua mkono wake akamwambia Yesu, nishike mkono, alipokuwa akizama kwa maji mengi. Safari inaweza kuwa ni ngumu, lakini nakutia moyo kwambie mwamini Bwana yupo na anajibu maombi. Mtu mmoja alikuwa na shamba. Shamba hiyo kulikuwa na hizi nyani za kukula mahindi, na kila saa alikuwa anafukuza nyani hizo na zinamkasirikia, lakini akiondoka zinakuja zinachuna mahindi hapo zinakula. Mtu huyu alipofariki, sikashangilia sana sikiwa kwa ile shamba yule mtu. Basi mwaka uliokuwa ukifuata, sikaenda kwa ule mtu kwa shamba yake, kapata shamba haina mahindi na kule ndio walizoea kukula. Wakahuzunika, akasema kweli mtu huyu hakuwa adui, lakini alikuwa wa maana kwetu. Amini kila nakwambia leo kitakusaidia kesho. Ujumbe wetu ni kwamba imani yaweza mambo yote. Imani yaweza mambo yote. Na kabla niendelee kukuletea ujumbe huo, nataka nikaribishe wale wanatupata kwa vipindi vyetu vya Mountain of Disciples Ministry. Mahali hapa huwa tunahubiri injili ya kweli, bado tunaendelea. Mungu awabariki na wale wagonjwa pia Bwana waponye na waonekanie. Nimekuletea ujumbe unasema imani yaweza mambo yote. Kitabu cha waraka kwa Waebrania, ni waraka kwa Waebrania. Ujumbe huu uliletewa watu wa Waebrania, wakaambiwa habari za imani. Na hivi leo na mimi nakuletea kama Mwebrania wa leo, umwamini Jehova na atatenda. Hebrew, kitabu cha Waebrania namba 11, mstari wake ni mmoja na ni wa sita. Kuna kitu nataka nikwambie hapo, utakapokuwa ukitoka utoke na maneno hayo. Mstari wa sita, Hebrew 11 verse 6 only. Maandiko inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Narudia tena mstari huo wa sita. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baba, nakushukuru ni kwa maana kuna kipindi mtu anaweza akakaa bila hata kuamini kwamba wewe uko, na mtu huyo ahangaike, na mtu huyo ateseke, na miaka isonge zaidi sababu ya kukosa imani. Yesu, ukanisaidie ninapoleta ujumbe huu. Mtu mmoja Mungu ishie milele, ukamfanikishe akapate kuamini ibada ya leo. Yesu Kristo, maana imani inaweza mambo yote. Tutetee tunapokuwa mahali hapa, Na ujumbe huu utie nguvu kwa moyo wa mtu Yesu Kristo, ndio apate kuinuka kiwango kingine cha imani. In Jesus name we pray. Amen. Basi mahali hapa tumesoma ni mstari mmoja wa Waebrania. Waebrania hawa waliishi nyakati zao ambazo zilikuwa si nyakati za kuamini, na mtu akakuja akihubiri akiwafundisha kuhusu imani ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo wakati shida zimekuja. Mtu huyu alikuja akihubiri habari hizi kwa watu wa Waebrania, kama vile anaweza akakuja huku kwa mji wetu wa Reuben aelezee habari za mbinguni. Basi mjumbe huu alitoka na akaenda kwa wana wa Waebrania na akaenda akawaelezea kuhusu imani na vile watu wanaweza wakasonga mbele wakiwa na imani. Hapo akawaelezea tofauti ya kuwa na imani na kutokuwa na imani katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema alipokuja alikuja na ujumbe akasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo na imani. Imani ni kitu cha maana. Unaamini mambo itatendeka. Unaamini siku moja nitaenda Ulaya. Naamini siku moja kuna mahali Bwana atanipeleka. Nitatoka kiwango hiki niko niende kiwango kingine, maana ni imani, kasi ya imani. Lakini watu hao walikuwa wanataka wakae, hawakujua Waebrania kwamba kuna imani inafanya kazi. Imani inafanya kazi kwa mtu mwenye anaamini. Mtu huyu akakuja akawaambia Waebrania, pasipo imani hamuwezi kabisa kumpendeza Jehova, maana injili itaendelea aji? Maana Bwana Yesu yuko mbinguni na tunahubiri habari zake mpaka mkuje mumwamini na mumuone akiponya na akiwekelea watu mikono. Akawaambia kitu cha kwanza, mkubali ya kwamba mnapoenda katika madhabahu muamini yuko hapo hapo kwa madhabahu, na pasipo imani hiyo mtakaa kwa hayo maisha, mtakaa kwa kipindi kimoja miaka yenu yote. Kwa nini aliwaelezea mambo kama hayo? Alijua Yesu yu mbinguni, na wakati atakuja, atakuja kuchukua kanisa na wale ambao wamejitayarisha. Na kwa hivyo mambo kama hayo yanataka mtu mwenye ako na imani, anajua siku moja tutamuona mawinguni akishuka. Kweli tusikie ni mjumbe yule alikuja kwa Waebrania akasema imani ambayo haipo haiwezi kumpendeza Jehova. Lakini mtu huyu vile alikuja, alitaka Wakristo wa leo na Waebrania wa leo wakuwe na imani ya kwamba hatua zile wanasonga kule mbele, Mwokozi anawatangulia. Pigia Yesu makofi. Imani inaweza mambo yote. Maandiko inasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Akawaambia ukimwendea Mungu lazima ukajue ya kwamba lazima ukuwe na imani ya kwamba kule unaenda kwa madhabahu utampata ule mtu unataka kule. Lazima ukimwendea ukajue ya kwamba kwa akili zako kweli ninaenda na kuna mtu naendea na nitaomba na atanipatia chakula kile ambacho nahitaji. Amen. Imani ya mtu ikifungua, safari zake za matendo hufungua. Imani ya mtu ikipungua, boma inashuka chini. Imani ya mtu ikipungua, kazi inapungua. Imani ya mtu ikipungua, mambo mengi katika maisha yake hufungua, maana haina Mungu ndani. Mtu huyu alikuja na ujumbe huu, alitaka wana wa Waebrania waamini ya kwamba Yesu atakuja kuchukua kanisa. Waamini wale watumishi wako pale. Ulikuja ukiwa mgonjwa ukasema nitaenda kwa yale madhabahu na njio nitapona. Ukuja na imani, maana maandiko inasema yeyote amwendeaye Bwana lazima akumbuke kule anaenda, anajua mtu huyu ako. Amen. Mali imani inaweza mambo yote. Basi alipokuwa akiwaelezea Akasema na mtambue ya kwamba mtu huyu huwapa wale wanaomtafuta thawabu, anawapatia baraka. Ukiwa na imani ukuje mwambie Jehova, ninahitaji uponyaji, na imani yako unaangalia, unamuona mtu huyu ndiye Yesu. Hauwezi ukakaa maisha yale unakaa, hauwezi ukakaa hayo maisha, lazima Yesu abadilishe maisha yako, kwa sababu ni kwa imani. Akasema mtu yeyote atakayemwendea kwanza kwa akili zake na ajue Yesu yuko kwa madhabahu hayo hayo hayo. Yeyote anayemtafuta kwanza ajue ya kwamba nikienda kuna thawabu nitapewa. Watu wa Kristo wengi wamekaa kwa maisha ya kuhangaika sababu hawamwamini Yesu. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, anayeuleta ni Mwokozi na ni muponya. Amini ujumbe ambao nakupatia leo. Wana wa Waebrania walikaa maisha hayo, wakasema wacha tungojee, maana alienda kule mbinguni, atakapokuja ataanzisha kazi zake kule aliachia, na kutoka hapo tutaanza kumwamini. Lakini muhubiri akakuja akasema, mtu ambaye ana imani hawezi akampendeza Bwana. Lazima ukamwamini Bwana kwa mambo yako yale unaomba leo, yale unataka leo, umwamini Jehova. Kama kuna mambo yako mbele yako, mwamini, umwambie Bwana, najua wewe uko na Bwana, huwezi ukabadilika kamwe. Mimi niko na hitaji moja Bwana, ninataka msaada utokao juu mbinguni, na uamini kweli. Ukienda kwa yale madhabahu kwenda kuomba, yeye atakuwa hapo akikuangalia na atakupatia msaada wako, na wewe utatoka, utachomoka katikati ya watu, na utachomoka na utaenda. Watu watakuuliza ulitokaje, ni wapi ulienda, lakini utawaelezea ni kwa sababu ya imani ambayo nilikuwa nayo. Pigia Yesu makofi. Mama Msamaria alielezewa habari hizi za mbinguni, akachukua imani hii na akamwamini Yesu, akamwambia mama, niamini, niamini leo, sababu wewe ukinipatia maji haya, nami nitakupatia maji ya uzima wa milele, na hautaona kiu tena, na hautarudi tena katika kisima hiki cha Yakobo. Mama huyu akamwambia, kisima hiki ni kile na hakuna kitu cha kuchotea, nifanye nini? Yesu akamwambia, niamini mama, maana masaa inakuja, wakati unakuja, wakati Mungu hamtaenda kumpata na kule kwa mlima, wakati ambao kule mnaendanga kuabudu, lakini hapa hapa unaniona, imani itatoka hapa ya kusafiri na wewe. Mama akaamini, alikuwa na mtungi, akaacha katika kisima cha Yakobo. Mama huyu safari ya kuchoka ikaishia hapo, maana alipewa maji ya uzima wa milele, na yule mama akapumzika, hakurudi rudi tena katika kisima cha Yakobo kwenda kuchota maji. Naona mtungi ulikuwa unamchokesha sana, mtungi ulikuwa unamchokesha. Kila ni Monday anaamuka na kwenda, kila ni Tuesday anaendea maji. Akamwambia Yesu, niamini mama. Na mama Msamaria akamwamini. Alipomwamini Yesu akakubaliana na yeye, akamwambia mama, sasa enda ukahubiri Injili. Kasi ambayo ilikuwa nayo ikabadilishwa ya kuchoka, na akaenda akahubiri Injili. Mama huyu akiwa na furaha ya kwamba amemwona Yesu. Pigia Yesu makofi. Do you have faith? Do you believe about Jesus? Do you have faith? Do you believe about healing? Yesu ndiye anaponya. Yesu ndiye anaokoa. Ni mambo gani hapo mbele unahitaji Jehova? Maana unaweza ukakaa ukose kuamini na ukae maisha mabaya na ukae maisha ya kung'ang'ana na ukae maisha ya kusumbuliwa. Maana Yesu yuko mlangoni, anasema nabisha, na kama kuna mtu anaamini, nabisha katika mlango na anifungulie, nitaingia ndani kwa nyumba yake, nitaingia kule, nitakula na yeye, nitaishi na yeye, nitatembea na yeye na nitamtendea chochote kile atataka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kama Abed na Meshach na Shadrach Waliamini ya kwamba Mungu wao anaweza akawaokoa. Hawakuangalia serikali yenye ilikuwa wakati huo, lakini walimwamini Yesu, wakajua ya kwamba katika moto huu tutatoka, tutatoka, lazima tutoke. Na wakaingia kwa maombi. Mimi naona wakiwa kwa moto, kama leo mtu akikurusha kwa moto, naona imani yako ikiungua, mara imani yako iko chini sana. Naona ukiingia katika moto tanuru hiyo ukiungua, sababu imani yako bado iko chini. Utaanza kulia, utaanza kuhangaika na moto utakuchoma. Waliporushwa pale, imani yao waliinua, wakasema ijulikane kuna Mungu juu mbinguni. Wakahangaika pale kwa moto, lakini maandiko inasema waliporushwa wakiwa watu watatu, mtu wa nne alionekana, naye alikuwa ni mwana wa Mungu. Wakati imani yako iko juu, majaribu yakikuja kama mafuriko, utaona akikuja na akusaidie. Utaona mtu wa nne hapo ndani akikuuliza ni wapi unataka msaada wangu, mwambie nishike mkono nivukishe hapa, naona hapo mawimbi ni kubwa yanaweza yakanibeba. Utasikia umechomolewa kwa shida hiyo. Watu kule wataulizana, na alitoka aje? Huyu ni Yesu aliyeokoa maisha yangu ndani ya moto. Wakaamini ni Yesu. Walipokuwa pale, wakaona mtu anatembea pamoja na wao akiwaonyesha njia ya kupita katikati ya moto, na kule moto haichomi. Akawaambia, mkipita hapa mtachomeka, tupite mahali hapa. Pigia Yesu makofi. Nasema mtu akimwamini leo kuna mambo itabadilishwa. Nasema ukimwamini leo kuna mambo yako itabadilika. We toka kwa hayo maisha ya kukaa chini chini namna hiyo, toka kwa hiyo maisha ya kukaa hapo bila imani. Mwamini Bwana na mwambie kwa haya madhabahu. Nimeona watu wakitoa maushuhuda kwamba wakati tulikuja hapa ndio tulipona, wakati tulikuja hapa ndio Bwana alitupatia kazi. Sababu mtu alikuja na imani akasema nitaenda na nitachota kazi yangu, ikuwe ni ya miaka 10, ikuwe ni ya miaka 20. Mtu huyo anakuja anachota baraka na anaenda. Mtu alikuja akitwaka simu yangu tukiwa kule juu, alitoka Kisii all the way, akakuja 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 na akakuja akaingia kanisani. Pani nao ndio alikuwa mtu wa kwanza kushughulikiwa. Nilipokuwa nikiombea watu, nguvu za Mungu zikaja juu yake, na hapo hapo ule mtu akapokea neema ya Bwana. Nataka nione hiyo clip, sijui ilikuwa tarehe ngapi. Alitoka mbali, hakunipigia simu, lakini alisema nilitumia hii namba kukuja, lakini yeye mwenyewe hakunipigia. Alitumia hiyo, nikifika hapa, nikifika hapa, nikifika hapa, mpaka akakuja kwa madhabahu, akasema mtu huyu lazima nione huyu mtu. Sikia nikwambie, imani inaweza mambo yote kama utamwamini Jehova leo. Sara alikaa hayo maisha, anaona kweli siwezi nikazaa, akaamini Mungu, imani ikafika mahali ikaisha, na akawa sasa ana mambo tena ya kuzaa, akaanza kupanga maisha yake kama mama mzee. Lakini kwa kipindi hicho kukaja mtu akiwa na ujumbe wa Waebrania, kamwambia mama, ukiamini wakati mwingine mwakani kama leo utakuwa na mtoto. Sara kaona malaika walikuwa pale na walikuwa wamekasirika, walikuwa na kazi mbili, kwenda kuharibu Sodomu na Gomora na kubariki mama huyu. Wakitumwa wanaweza wakakuja na kazi kama mbili ama tatu kwa maisha yako, kuangamiza wachawi wanaokusumbua na kuinua maisha yako. Maana walitumwa kule wakati wa Sodomu na Gomora, wakakuja akawakaribisha, lakini wakawa wanakataa kuingia kule kwa kina Ibrahim, maana imani ya mama ule ni kama iko chini. Lakini wakaona wacha tumtamkie maneno, kasikia mwakani utakuwa na mtoto. Sara akacheka, akasema nikiwa mzee namna hii tapataje mtoto? Malaika wakamgeukiana wakauliza, mbona mke wako akacheka? Alipoitwa na malaika akaulizwa, mbona ukacheka? Akasema, si mimi wewe. Watu wale wanakataa tu. Akasema si mimi, sikucheka.
Nao wakaenda wakuongeza maneno mengi. Kafika wakati ule ule Sara akapata mtoto. It is because of faith. Amen. Imani hii nakuelezea leo ilielezewa watu wa Ibrania, na hao watu wakaipata vizuri sana, na that's why wakaendelea na kunawili. Unaweza ukakaa mahali bila imani, ukae unasema haiwezekani, ukae na inawezekana tu. Ni wewe hujawahi chukua hatua, umwambie Bwana, nataka kutoka kwa haya maisha, naweza nikafanyaje? Mtu huyu alikuwa katika birika ya Siloamu, alikaa hapo sana. Malaika anakuja anatibua maji, wale walikuwa hapo wanapona, maana wako na imani tosha, wanapona mara hiyo na wanaenda kwa kazi zao zingine. Lakini mtu huyu alikaa hapo miaka mingi, mpaka Yesu akatoka akakuja akamuuliza, "For how long you have been here?" Akasema miaka 12. And sikuwa na mtu wa kunisaidia. Kamuuliza, unataka kupona? Akasema ndio. Do you believe? Akasema ndio. Akaamini, akaambiwa chukua godoro yako na utembee. Kuna mahali unaweza ukalala sana, na maanisha hivyo, unaweza ukakaa kwa kiwango kimoja na usongi mbele, au na hatua au na hatua. Mwaka wa jana ulikuwa hapo, tithe yako ilikuwa pale pale, haijasonga mbele. Afya ilikuwa pale pale, haijasonga mbele. Sababu ya imani, mbona hukuchukua hatua kwenda kumwambia Bwana? Walimwendea Bwana, walimwendea akamwambia, tunataka utufundishe kuomba. Kawambia mnaposali mseme namna hii namna hii. Wakatoka kiwango cha kwanza wakaenda kiwango kingine cha maombi. Amen. Zakayo naye akawa ako na imani sana, lakini alikuwa anasikia hii habari za Yesu Kristo anaponya. Akatangulia, akasikia mkutano unapita, akataka kumjua Yesu, akawa na imani, akatangulia mbele ya mkutano mkubwa. Imani inaweza mambo yote. Kapanda juu ya mkuyu amuone Yesu. Na hapo Yesu alipofika aliangalia juu na akamwambia Zakayo, shuka chini, sababu leo nitaishi kwa nyumba yako, nitakutembelea leo. Sema amen. It is because of faith. Leo tukiomba, imani yako sijui iko wapi, na hayo mambo yamekusumbua sana. Kwa Yesu, cast your burden to the Lord. Na wale wanamwamini hawataweza kushindwa, hawataweza kupotea, bali Bwana atawainua kiwango kingine cha maisha. Imani yaweza mambo yote. Mtu anisomee kitabu cha Job 42. Namalizia hapo, nataka tukaombe. Nataka kuactivate your faith. Kuna watu nimeona wamekaa kwa kiwango kimoja. Watu hao wamelia usiku wakiuliza Mungu, kwani tulifanya nini? Ni wapi nilikosea njia? Nikaona usiku nikauliza Mungu, na ni wakina nani hao? Nikasikia imani yao iko chini, na ndio kawaelezee waongeze imani, mambo itakuwa sawa. Ndio sababu nilipewa ujumbe wa mstari mmoja kuja nikwambie Yesu anataka kupandishe kiwango kingine, lakini chukua hatua ya imani usonge mbele. Job, kitabu ya Job 42 and verse 12. Hiyo inatuhimiza ya kwamba bado tunaweza tukaamini na tukapokea kile ambacho hatujapokea kufikia sasa. Ni nani amefika mahali hapo? Job 42 and verse 12.
Ayubu 42 mstari wa 12 unasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Nataka mtu anisomee kwa Kiingereza, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Janet, kama iko hapo. Nataka kusikia later part. Unaweza kuwa umechelewa, but hebu soma Kiingereza hapo. The same verse.
Kiingereza inasema hivi: So the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, and 6,000 camels, and 8,000 yoke of oxen, and 8,000 she asses.
Praise the Lord. Later parts life of Jacob, Job. Mungu akambariki. Kule alikuja kuamini later part. Unaweza ukakuwa umechelewa na kuamini. Mtu huyu alikuja kuamini kule mwisho mwisho. Alikuja kuamini kule mwisho mwisho. Kile kitu anaambiwa kinaweza kikafanya kazi cha Waebrania. Unaweza ukaamini leo, usichelewe sana kwa kipindi hicho umekaa cha kuhangaika. Muamini Bwana, your later part, Bwana atakubariki. Bwana atakuonekania. Bwana atakupatia kazi nyingine mpya. Bwana atakupatia mshahara mwingine mpya. Later part of your life. Simama na miguu yako. Anaweza akakusaidia if you believe in him. Basi nataka nikusongeshe mbele za madhabahu ya Bwana. Nikwambie kuwa na imani ya kutosha. Tunapoenda kuabudu, umwambie Bwana, imani yangu inua tena juu. Umwambie Bwana, nisaidie kutoamini kwangu. Uko mahali hapa na unahitaji Jehova, lakini kuna mambo imeshindikana sababu imani yako ilienda ikasimia. Mwamini tu yeye na atatenda. Believe in him. Tukiwa hapa, kuna mtu aliomba miaka mingine, niliimba wimbo mwingine siku ingine, nikauliza Mungu, jibu la maombi yangu iko wapi? Nilitoa huo wimbo nikiwa kwa mlima, kama vile sasa nikikuja nitakuja na wimbo mwingine. Nilipokuwa nikiomba nilikuwa nauliza Mungu maswali mengi. Nikawa nikiwa kwa mlima nikauliza Mungu jibu ya maombi yangu. Nilikuomba last year, nikakuomba hata huu mwaka. Jibu la maombi yangu, jibu liko wapi Bwana? Nilipokuwa nikiimba ule wimbo, Mungu hakungojea machozi yangu yatulie kule kwa macho, yalianza kutoka, maana kule kwa mlima kuna nguvu zingine. Na mimi naweza nikakuuliza, for how long nataka kukaa kwa hicho kipindi unakaa? Mambo mengine ni wewe unajua, siwezi nikajua. Ni wewe unajua kipindi kile umekaa pale, ni wewe unajua unataka kutoka ama hutaki. Lakini wana wa Waebrania walipewa ujumbe huu na wakaamini na wakatoka kwa maisha yake. Kina Shadraka na Meshaki, mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, akakamata pindo akasema, naamini nitapona na sitakuwa tena kwa shida hizi. Damu ikakauka na haikutoka tena. Ni wangapi wako na mambo ya kuaminia leo? Inua mkono wako nikaone tu. You have some things you want to believe God that anaweza. Basi imani hiyo yako iweke zaidi, umwambie Bwana, leo usinipite. I trust you and I believe you that today I will receive your rewards yenye unapea wale wanaamini. Maana hapo anasema wale wanamwamini anawapatia thawabu ili wasi wale ambao wanamtafuta. Amen. Sasa reward yako itakuwa ni kile kitu umeamini na utapokea poshi. Imani yako kuwe juu sana, mwambie Bwana, nimekuja nikiwa mgonjwa, nimekuja nikiwa sina kazi. Mtu mmoja alisema nisaidie kuamini kwangu. Ukiwa hapo na unasikia imani yako, hata ukiomba haisongi mbele, kuna nafasi ya kuja hapa nikuambie imani yako na itoshe kile ambacho unataka. Utachukua hatua yako na usonge hapo mbele, nikusaidie, tusaidiane kuamini kwako, Bwana kusongesha hatua zingine. Yesu anaweza tena. Asante Unataka Bwana akakutendee leo, unaweza ukachukua hatua, umwambie Bwana. Waebrania waliambiwa imani inaweza mambo yote. Mwamini Mungu huyu leo na uchote baraka zile unataka. Yesu yuko mahali hapa, anahitaji mtu ambayo ana imani. Umwambie Bwana, sitataka tena kukaa haya maisha ya kuhangaika. Bwana, nimetoka Siloamu na nimekaa Siloamu miaka mingi, nawe nisaidie leo. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana, wa uwezo, wa uwezo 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 Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Weka mkono wako kwa mkono wangu hapa, weka mkono hapa tu, wewe unaweza tu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wetu, unastahili wewe, unastahili Bwana wetu, unastahili wewe, unastahili Bwana wangu, unastahili wewe, unastahili, unastahili. Tuamini pamoja na tukaombe. Mwaminini Bwana, maana hamtakaa tena Siloamu. Nimekuja kuwashika na mkono wa nguvu sana, mkono ambao umeponya watu wengi, mkono ambao umeinua watu wengi waliokuwa na imani. Ayubu maisha yake ikabarikiwa kule mwishoni.
Kristo ambaye tunamwamini leo kwamba imani yetu ataifanya kuwa nguvu zaidi na nguzo zaidi. Bwana watendee kile ambacho mmeamini. Bwana watendee sawa na mapenzi ya mioyo yenu. Bwana waponye, Bwana waokoe. Nyumba hizi zenu zikasimame kupitia kwa maombi yenu, kazi zenu zikasimame. Bwana kawasaidie, Bwana watie nguvu katika kazi zenu, Bwana watie mafuta, Bwana wafungulie milango mipya, Bwana wainue kutoka kule Siloamu awapeleke kiwango kingine. Basi mkachukua godoro zenu za magonjwa na godoro za kulemewa na mawazo ya udhaifu, yote yakashindwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu anayepeana nguvu na uwezo. Awapee nguvu na mamlaka, na chochote kile mnaomba Bwana akawapatie leo. Miujiza mikubwa ikatendeke. Bwana awafundishe njia za kupitia katikati ya mioto mikubwa. Bwana atawaelekeza na Bwana atawaongoza. Bwana atawatendea mambo makubwa. Bwana atawatendea mambo makubwa na Bwana atawabariki. Maana maandiko inasema wale ambao wanamfuata yeye huwapatia thawabu, yeye huwapatia zawadi. Hawawezi wakachoka bure, hawawezi wakachoka bure. Bwana wabariki kuanzia leo, na milango iliyofungwa na shetani na ifungua nikitumia damu ya Yesu. Kuanzia leo milango ikafunguke mipya. In Jesus mighty name. Pokeeni imani mpya, pokeeni baraka mpya, pokeeni thawabu inayopatwa na wale wanaomtafuta Bwana. In Jesus mighty name. Ya leo simama na miguu yako. Aliye karibu na wewe mshike mkono, mshike mkono, mwambie Bwana nishike mkono. Shika aliye karibu na wewe mkono, maana safari imeanza kwenda, imani imeanza kuumbwa tena, imani mpya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, ninapoamini Bwana, nishike mkono, tushike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, uende nami Bwana, uende nami, uende nami Bwana, unibariki, uende nasi Bwana, uende nasi, uende nasi Bwana, uende nasi, ututetee Bwana, ututetee, ututetee Bwana, ututetee, tupiganie Bwana, tupiganie, tupiganie Bwana, tupiganie, twakuamini Bwana, twakuamini, twakuamini Bwana, twakuamini. Weka mkono mmoja kwa kifua, mwingine inua juu, inamisha kichwa chako chini. Madhabahu mengine, wengine wamepokea misiba, lakini sisi bado tuendelea na kumwambia Bwana asante, maana hakuna mmoja wetu ataenda kuondoka. Bwana akawalinda tu. Baba, nakushukuru kwa hiyo mikono ambayo imeinuliwa, ingine imewekwa katika kifua. Yesu Kristo, hakutakuwa na mishtuko kwa maisha yetu. Kila jambo itakapokuja itakuwa na mlango wa kutokelezea.
Haitakaa katika nyumba zetu. Mambo yote na mishale yote ya shetani, mishale ya asubuhi, mishale ya mchana na ya usiku, haitatupata kuanzia leo. Watoto wao wote wamenipatia Bwana kuwalinda. Nipe imani tosha, nipe nguvu Bwana, nipe silaha za kutosha kila adui atakapoamka. Mungu ishie milele, unisaidie, nipe nguvu mpya ya kupigana vita. Kumbuka tunaenda katika mlima, Bwana ukatuongoze wiki yote hiyo. Bwana ukatutendee wema, barabara zote zile tunaenda kupitia, Yesu Kristo zifunike na damu yako. Na kule Bwana ninaomba kwa wale ambao watajiandaa wakati huu, wacha Jehova Njile ukajidhihirishe kwao, wasirudi katika hii madhabahu wakilia, bali warudi wakiwa na ushuhuda tukitoka katika ule mlima. Safari Yesu Kristo tumeiweka mikononi mwako. Andaa gari zote tunaenda kusabiria, andaa mapito yetu kama vile uliandaa mapito ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya moto. Kila maanjali ambayo imepangwa, Yesu Kristo tumeikataa katika jina la Yesu. Kila magonjwa ambayo Mungu shie milele imepangwa, kila mahangaiko na mateso yote twaishukisha chini ya nyayo zetu. Bwana tangulia, Bwana tangulia kila mmoja. Bwana tangulia katika kazi zetu, kila vita ambazo zinainuka katika makazi zetu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, natuma malaika wako kule Bwana, wakafanya msako na wakaangusha kila adui anayesimama Yesu Kristo na kudhulumu wapendwa mahali hapa. Yesu Kristo husika, Yesu Kristo husika, washike mkono, washike mkono, maana najua Yesu Kristo unaweza. Na wafunika hao umenipatia damu ya Yesu. Umesema wale wanaokutafuta unawapatia thawabu, unawapatia zawadi, unawapatia rewards. Wapatie hao wa leo wamefanikisha ibada ya leo, wazidishie baraka Bwana, usiwaibishe Bwana, usiwaibishe, maana ndio umepatia watu hawa kama vyombo vya kufanya kazi mahali hapa. Usiwahi ruhusu wakose chakula, wakose mavazi na kinywaji katika safari zao zote. Bwana wakuone tu. In Jesus name we pray. Amen.